And then tutaendelea. Karibu sana. Mungu akubariki. Praise team, karibuni.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo. Tuimbe pamoja. Bwana Mungu,
Fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote ambao mmepata neema ya kuwepo katika ibada hii na wale wote ambao wanatufuatilia kokote waliko. Mungu awabariki na karibuni tushiriki neno la Mungu pamoja. Leo tutajifunza kuhusu na sababu za msingi za kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 9 mstari wa 23 mpaka 26, Biblia inasema hivi: akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au akijipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Amen. Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa neema ambayo umetukirimia kuwepo katika ibada hii, katika madhabahu yako Mwokozi Mungu mwema. Tunafungua mioyo na fahamu zetu. E Mungu, utusemeshe, utufundishe, utuhekimishe kwa neno lako. Utukufu na wewe Mungu tupendaye na Bwana wetu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Ndugu zangu, watu wa Mungu, napenda kuwajulisha jambo hili tunapoangalia hakika yake, sababu za msingi za kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Katika andiko tuliolisoma, kwanza kabisa anatangulia kueleza masharti ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika kumfuata Yesu. Na kama wewe hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo hii ni fursa, ni nafasi pekee adhimu ambayo ungeweza kuitumia unaposikiliza neno hili, litakusaidia sana. Cha kwanza anachotaja ni kujikana mwenyewe. Kujikana mwenyewe. Kujikana mwenyewe na maana gani? Kujikana mwenyewe ni kukataa ubinafsi, kukubali maisha yako yatawaliwe na Yesu Kristo badala ya kujitawala mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la msingi sana analolizungumza. Na unakubali, anakufanya ukubali kutawaliwa na mapenzi yake yeye Kristo, wala si kwa tamaa ya kwako mwenyewe binafsi, lakini unaamua kabisa wewe mwenyewe kwa moyo wako unaahidi kumtii Kristo siku zote, mahali popote, kwa gharama yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini sharti la pili analolizungumza ni kujitwika msalaba wako mwenyewe. Hii ina maana gani? Unajua, watu wa Galilaya walijua hii ilimaanisha nini. Ilimaanisha kuchukua msalaba wako mpaka mahali ambapo utaangikwa kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo, kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Na kwa misingi hiyo hiyo, sisi nasi leo ina maana hiyo hiyo na zaidi, kwamba tunakataa tamaa za binafsi, tunakubali kuishi kwa ajili yake, tunakubali kuishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya yeye Mwokozi na Bwana wetu. Kwetu sisi leo ina maana ya ziada kabisa. Unajua, watu wako radhi sana, wako radhi kutoa gharama kubwa kwa jambo lolote la muhimu sana kwao. Watu wako radhi. Kwa hiyo si ajabu Yesu akiwataka wanaomwamini kutoa gharama hiyo hiyo kwa ajili ya imani yao iliyo ya muhimu zaidi na ya thamani zaidi kuliko mambo yao ya kawaida. Sharti la tatu analolizungumza hapa ni kumfuata. Kumfuata ina maana ya msingi sana. Maana yake ni kumsikiliza, kumtii na kutekeleza kila alichosema, kila anachosema na sasa na kile anachokitenda yeye, unafuata kama anavyoelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwamini Yesu ndilo jambo la msingi. Hakuna maisha ya uzima wa milele pasipo na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Nitakutajia sababu za msingi kadhaa katika maandiko ambazo ni za msingi kabisa kwa nini umwamini Yesu na kumfuata kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Moja ya sababu za msingi ni kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Yeye ndiye njia, kweli na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mbingu ni moja na njia ya kwenda mbinguni ni moja. Njia hiyo ni Yesu Kristo. Ukisikia kwamba hii ni njia ya kweli, maana yake ziko za uongo vile vile, na hizo za uongo ni nyingi sana, lakini njia ya kweli iliyo halisi, inayokubalika, inayompeleka mtu mbinguni ni yeye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili, yeye ndiye muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Watu hawaelewi kwamba yeye Yesu ndiye muumbaji. Ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Katika waraka kwa Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Yesu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye ndiye muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini sababu ya tatu kwa nini tumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni kwa sababu yeye ndiye anayesamehe dhambi za wanadamu. Yeye ndiye mwenye mamlaka na uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Katika Injili ya Marko sura ile ya pili mstari ule wa 7 mpaka wa 12 anasema hivi: mbona huyu anasema hivi? Watu walikuwa wanabishana. Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwishe godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kuwa Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwishe godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii haijapata kuonekana kamwe. Yesu wetu asifiwe sana. Yeye ndiye mwenye mamlaka duniani kusamehe dhambi za wanadamu. Lakini sababu ya nne kwa nini tumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alikuja duniani akafa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi wote duniani, wote duniani, wote. Yeye ndiye alikuja duniani akafa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi wote duniani. Anasema katika waraka kwa Warumi sura ile ya 5 mstari wa 8, anaeleza vizuri sana. Anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi, yeye Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo yeye alikuja duniani akafa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi wote duniani. Ndio sababu tunapaswa kumwamini yeye na kumpa maisha yetu awe Bwana, yani mmiliki na Mwokozi wa maisha yetu. Sababu nyingine tunayoweza kuitaja kulingana na maandiko matakatifu, yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yeye Yesu ndiye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Katika Injili ya Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 18 Mpaka 20 anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwafanya wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kwa kuwa Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, yeye ndiye wa kuaminiwa, yeye ndiye wa kufuatwa, yeye ndiye wa kuabudiwa, yeye ndiye wa kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ya kutufanya tumwamini Yesu na kumfuata katika maisha yetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ndiye Mungu aliyevaa mwili akaja akavaa mwili wa mwanadamu akaja duniani akakaa katikati ya wanadamu. Yeye ndiye Mungu aliyevaa mwili wa mwanadamu akaja duniani. Huyu Yesu ni Mungu aliyevaa mwili wa mwanadamu akaja duniani. Anathibitisha hivyo katika Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 14, mistari hiyo miwili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu Kristo asifiwe sana. Hii inaweka bayana sababu za msingi kwa nini tumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa nini tunamfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Sababu nyingine inayotajwa katika maandiko vizuri sana, ndiye ufufuo na uzima wa milele. Yaani ndiye atakayewafufua wote waliomwamini ili waingie katika raha ya milele. Huyu Yesu Kristo peke yake, peke yake ndiye ameahidi. Anasema katika Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 40 halafu mstari wa 54, anasema hivi: kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo ametoa ahadi, yeye ndiye anayefufua, yeye ndiye anayefufua wale wote waliomwamini ili waingie katika raha ya milele. Mwokozi Yesu Kristo asifiwe sana. Nikuletee tena sababu nyingine kwa nini tumwamini Yesu na kumfuata. Kwa nini tumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kumfuata? Biblia inasema yeye ahadi zake zote ni za kweli na anaziheshimu kuliko hata jina lake. Ahadi zake ni za kweli kabisa, zinadumu hata milele, na anaheshimu ahadi zake kuliko hata anavyoheshimu jina lake, kama Biblia inavyosema katika Zaburi ya 138 mstari wa 2. Biblia inasema, nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Yeye ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Yeye ameikuza ahadi, ameiheshimu ahadi kuliko anavyoheshimu jina lake. Orodha ni ndefu, lakini nikupatie sababu nyingine ya mwisho, na sio kwamba ni ya mwisho, isipokuwa kwa leo tutaishia hapo na uweze kupata huu ujumbe vizuri sana. Sababu nyingine ambayo ningeitaja kwa kumalizia kipindi hiki, yeye huyu Yesu ukimpata unakuwa umepata uzima wa milele. Ukimkosa ni kupenda mauti, unapotea milele. Potea milele kabisa.
Katika Mithali sura ya 8 mstari wa 35 na 36 anasema hivi: maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana, bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Ukimchukia Yesu umekubali, umechagua mauti. Ukimchukia Yesu umekubali mauti. Ukimpenda Yesu unapata uzima wa milele. Mwamini Yesu, simama na Yesu, kubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kurithi uzima wa milele. Hakuna njia nyingine isipokuwa ni kumwamini Yesu. Maisha haya kule yanakokwenda kuishia, lazima uchague. Kuna njia mbili tu, uzimani au mautini. Wewe chagua uzima, chagua Yesu uweze kuwa na uzima wa milele. Mungu akubariki. Amen. Nitakuombea ili kusudi fanye maamuzi sawa sawa. Mungu Baba yetu, Mwokozi na Bwana wetu, yeye ambaye umemjalia neema ya kusikia ujumbe huu, Roho Mtakatifu ukamsaidia kutafakari na kufanya maamuzi sawa sawa, ili wewe Mungu utukuzwe katika maisha yake na kupata nafasi na kuweza kumuongoza maisha yake yaliyosalia chini ya jua, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote Nawe unitumie upendavyo, napenda kufanana nawe. Tunakuadhimisha Mungu wetu, tumekubali utembee nasi, maana umetufundisha, umetuambia pasipo wewe hatuwezi lolote. Mtumishi wako anasema sitoki hapa Mungu usipoenda nami. Enda nasi Bwana, pasipo wewe hatuwezi. Enda nasi Yesu, enda nasi Baba,